Wazee wanangu tumerudi. Mimi nilichogundua baadhi ya watu wengi pia wanapenda sana uongo, wanapenda kuongopewa maskini ya Mungu, ila hawapendi ukweli. Ushaona bwana eh? Mimi nawaambia ukweli, Promota Semunyo kaniletea mimi majini, kaniletea watu, ule promota hakuna. Alafu jinsi ilivyokuwa natoka, Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi gani nilivyokuwa natoka. Ushaona bwana eh? Na inafikia kipindi mpaka napoteza, umeona, lakini nakutana na watu wa maana, na niliyopoteza mimi hakuna aliyemweza. Sawa, huyo ndugu yenu mtu Fudenge alicheza na mtu mmoja tu Shibangu Kayembe pale shamba la bibi, alipigwa kama begi. Nikamwambia mimi sijui nimuonyeshe ukubwa, maana alikuwa anataka limecha kana nakataa. Nikamwambia nileteni mimi, namfundisha ngumi, nimuonyeshe ngumi. Alafu sasa akajua kwa kabisa mjeba akiingia na ngelele makojinda makostamina shosho zile ya mzee wa kuchoma ndani. Au hiyo siku kumbe sijacheza vile. Nikacheza michezo ya vijana sasa hivi mikono naeka hapa pa pa mama watembea hivi. Watoto unajua vijana sasa hivi hawataki shida watoto 2000 hawa. Nikacheza mchezo, nimemchezea vizuri yule baba ule. Kalizika kabisa. Ushaona. Kwa hiyo bwana, mimi naamini siku zote uongo utaenda. Ila japokuwa kweli achelewa, ipo siku watu mtakuja kujua ukweli. Ipo siku. Na mimi nawaambia kabisa mtoto, endelea kuongopea watu. Ila siku utakayokubali tena, sio kukubali kwa mdomo, kwa sababu kwa siku palishakubali hujataka kusaini. Ushaona? Lakini sasa siku umekubali, umetia wino nga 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 nga. Wewe. Haki ya Mungu nakufumua mbwa wewe. Nakufumua kweli mwanangu. Nakwambia kweli. Yaani sikuchekei, sikuonee huruma, nakufumua kweli. Yaani kimbia hivyo hivyo. Uenda kuongopea watu. Wewe mtu umempiga bega la kulia kashika pua. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Jamani, sio kila mtu akapiga mtu kashinda ule kwanza mtu pole jamani, angalia na watu. Na ndio maana nilimposti jamaa kabla pamoja kitu. Wewe bwana, mimi nitakwambia bwana Mwakinyo sijui. Wewe ukitaka uwe bora, kwanza kamwombe lazi kakaa kwa Hamisi. Pia ukamwombe lazi mzee wetu Zayumba ule, ukamwombe lazi, ndio utauli katika mfumo na utanyoka. Wajifanya una kukunja domo tukanye manyongeza sijui nini kocha yake mganga sijui. Hakuna hiyo. Kaombe lazi afu utulie gym pale, wewe utakuwa bora zaidi. Lakini sio kwa hivi. Kama utaenda hivi kila siku utachukua nyanya, ndizi. Ila mimi sije kuja kwa kanyaga kweli. Tuendelee kuongea hivi mtandaoni. Ila siku unakuja kutenda na kuua kweli. Nakwambia kweli nakufumua. Uongope tu watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.